Habari za wakati huu popote ulipo. Naitwa NAKOLELI THADEUS HONGOLI kutoka Njombe. Mimi zangu ni kutetea haki za binadamu. Kimsingi leo najitokeza kwenu wazi, wanajamii, hasa wale wanaotumia mitandao ya kijamii hususan Twitter, kwamba mimi ndiye ambaye nilikuwa natumia jina la Usalama wa Raia. Na mara nyingi maoni yangu kwa upande wa mtandao wa kijamii tangia mwaka 2020 nilikuwa nayatoa pia kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, tofauti na mara ya kwanza nilivyokuwa nayatoa kupitia WhatsApp, Facebook na huko kwingineko. Kwa muda wa karibia mwaka sasa nimekuwa nikitumia akaunti hiyo kwa jina fiche. Wanaonifuatilia bila shaka wanafahamu ile jina ambalo nalitumia Twitter, ambalo nilikuwa nalitumia Twitter, ambalo la Usalama wa Raia. Sasa leo naomba kujitokeza hadharani kwamba kuanzia leo sitatumia tena jina la Usalama wa Raia kama utambulisho, ila Usalama wa Raia itabakia kama hendo, lakini jina halisi litabakia kuwa NAKOLELI THADEUS HONGOLI. Naamua kujitokeza hadharani kwa maana ifuatayo. Tupo tayari kutoa maoni yetu ya wazi ili yaweze kutekelezeka kwa njia iliyo wazi kwa manufaa ya jamii, lakini tunaotoa tunajificha, hatujiweki wazi. Hali hiyo wakati mwingine, sio wakati wote, lakini wakati mwingine inaweza kubatilisha uhalisia wa kile tunachokitoa katika jamii, hata kama ni cha kweli, lakini wewe mwenyewe ili uweze kujiridhisha kwamba ndiyo sahihi, lazima pia ujitoe kwa njia iliyo wazi. Utoe maoni kupitia njia iliyo wazi, na wewe ukiwa wazi, ukajulikana wazi, bila kujali athari zake zitakazojitokeza wakati wa kuhakikisha hatua hiyo inafanikiwa. Kimsingi ni mzigo sana kukubali dhima ya kujitokeza kwenu katika jamii. Sababu mimi si bora kuliko nyinyi, wala si mchaji kuliko nyinyi. Kwa hiyo mkiniona niko kwenye njia sahihi nisaidieni. Mkiniona nachukua njia potofu nisahihisheni. Na mniamini mimi, mnaweza kuniamini mimi ikiwa tu naamini kile mnachoamini kuwa kina usahihi ndani yake. Kwa hiyo nipo tayari kulipia gharama yoyote kwa ajili ya kulinda maslahi ya jamii kuliko kitu kingine chochote kile. Nafahamu tupo katika serikali, tulikuwa na pia tupo katika serikali ambayo haikubaliani sana na watu wenye maoni kinzani. Japo hali hiyo haipo kwa serikali tu. Kwa kiasi fulani, japo ni kidogo, hata chama pinzani pia baadhi ya wanachama hawakubaliani na maoni ya watu wengine. Kwa sometime vita inaweza kuwa ipo kote kote. Sasa mimi nakosoa pande zote. Natambua kwamba katika dunia hii tunamoishi tunaweza kutetea sera na mawazo mazuri, lakini hayo yote hayawezi kutetewa kwa kupuuza hali halisi ya mambo. Hivyo, ikiwa kweli tumepania kuirekebisha hii jamii na kuhakikisha tunakuwa na taifa jipya linaloheshimu utu, haki na maoni ya watu wengine, basi lazima tukubali ukosoaji wa pande zote. Lazima tukubali kuwa na watu wenye uwezo wa kutoa maoni yao bila kuegamia upande wowote, au watu wenye uwezo wa kutoa maoni yao pasipo unafiki au undumila kuwili. Kwa hiyo kwanza nafanya hivi kwa lengo la kuharakisha maoni yangu yaanze kuifikia jamii haraka na kutekelezeka haraka, kwa maana ya kwamba wakati tunawasilisha maoni yetu kwa njia fiche, ni rahisi hata mtu mwingine kuyachukulia mzaha, hata kama tunayatoa katika hali ya userious. Kuyatoa maoni kwa njia isiyo fiche, ni rahisi sana maoni yale kufanyiwa kazi pia kwa wakati mwafaka. Hivyo ndivyo ninavyoamini mimi. Hivyo basi, kamwe sitakuja kuwa mwanachama wa chama chochote cha kisiasa. Kamwe. Hiyo kamwe. Mimi siku zote na nitaendelea kutetea haki za binadamu au na haki za binadamu na haki za viumbe vyote vilivyo hai pasipo kuwa ndani ya chama, na haimaanishi kwamba sikubaliani na ile hali ya mtu kuwa mwanachama wa chama chochote cha kisiasa. Kwa hiyo nitakuwa ni mkosoaji wa pande zote, nipo tayari kuwaelezea uhalisia wa mambo madhaifu ya chama chochote kile. Hivyo kwa hali hiyo nipo tayari kukabiliana na hatari ya kuwa adui wa chama chochote cha kisiasa. Tuna mambo mengi sana ya kuisaidia hii jamii, ukiachana na huu mkwamo wa kisiasa ambao uko hivi sasa. Wakati huo wenzetu saizi wapo wanajadili mambo ya muhimu sana kuhusiana na dunia, ni namna gani ya kuweza kuishi katika sayari hii yetu isiharibiwe na mabadiliko yanayotokana na athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Nasikitika sana tukuona bado tupo tunazungumzia masuala ya kisiasa hadi leo hii, wakati tuna kazi kubwa sana ya kufanya tafiti za kisayansi mbalimbali, lakini leo bado tu tunajadili mjadala wa katiba mpya na watu hawapo tayari kuutekeleza na ukatekelezeka, tukaanza kuishi katika katiba ambayo inajali kila mtu na kila mtu akajihisi yupo ni miongoni, ni yeye ni mmoja ya watu katika jamii. Kwa hivyo, kwa kusema ukweli huu, kwa kuendelea kusema ukweli ambao sio kila mtu ataufurahia, nafahamu nitakuwa sana kwenye riski moja, aidha ya kuuawa au kupelekwa gerezani na nikafungwa au kufanyiwa vitendo vyovyote vile vya kujaribu kurudisha nyuma harakati zangu. Nipo tayari kufungwa, nipo tayari kulipia gharama kwa kufungwa gerezani, na vile vile nipo tayari kuuawa. Hizo hatari zote niko tayari kuzipokea, ili mradi tu pale ninaposimamia kitu ambacho naamini ni kweli, bora kulipia gharama hizo. Ni bora kulipia gharama hizo. Nitakuwa tayari kupata muda wa kupata ushauri kutoka mtu yeyote yule, ila ushauri huo Ambao nitakuwa naweza kuhoji na kufanya maamuzi na hata kumpa jibu halisia kulingana nipo tayari kuwakilisha jamii ya wanaoongea hata wale wasio na uwezo wa kuongea, ili mradi ni kiumbe hai. Nipo tayari. Na itaarifu serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo itakuwa ni ya kwanza kunipeleka gerezani. Nimesema nitakuwa adui wa pande zote, hata Chadema nitakuwa adui zao na vyama vingine pinzani na hasa chama tawala. Nipo tayari kulipia gharama hiyo. Nipo tayari muda wowote, na sitafanya mambo kwa sifa bali kwa uhalisia wake. Tuna mambo mengi sana kuirekebisha hii jamii tofauti na siasa. Kuna matatizo mengi mno yanayofaa kuongeleka kwa wakati mwafaka. Hakuna kitu ambacho huwa kinaniuma pale unapoona jambo ambalo ulifaa kuliongelea katika jamii, ukapata wazo hilo lakini likacheleweshwa na baadaye ukaja kushuhudia athari za kile kitu ambacho wewe mwanzoni kabisa uliweza kuongelea na pengine kingeweza kukusaidia na kikaokoa maisha ya watu. Kwa hiyo nipo tayari kwa lolote, na ujumbe huu na utuma kwa mtu yeyote yule ambaye hayuko tayari au hana nia njema, sio tu na taifa hili na ulimwengu huu. Na ulimwengu huu. Nitatoa maoni yangu kadri ya uelewa wangu, na kama nilivyosema, nipo tayari pia kusikiliza maoni ya watu wengine kama ambavyo napenda pia maoni yangu yasikilizwe. Asanteni sana. Ni mimi NAKOLELI Hongoli ambaye Twitter nilikuwa nikitumia jina la Usalama wa Raia. Kwa hiyo kuanzia kesho tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2021, Twitter handle itakuwa ni Usalama wa Raia, lakini jina litakuwa la kwangu halisia ambalo ni NAKOLELI THADEUS Hongoli na picha ya kwangu, na huo ndio uthibitisho. Hiyo ni akaunti yangu, lakini jina nitatumia kwa Usalama wa Raia kwa sababu linamaanisha kwamba mimi nasimamia zaidi maslahi ya raia na si vinginevyo. Ukisimamia maslahi ya raia ndio umesimamia maslahi ya taifa. Tena lolote lile, sio Tanzania. Wanadamu wanaofaa kutetewa ni wote hapa duniani na viumbe vyote hai. Kila kiumbe kina haki yake. Kwa hiyo nipo tayari kwa lolote. Nimeanza na kitu cha kwanza. Nipo tayari kufungwa. Nipo tayari kuuawa. Asanteni. Na iposti video hii YouTube. Ni vizuri mkaitafakari. Nipo tayari kwa mahojiano yoyote na mtu yoyote na idadi ya watu wowote, muda wowote, dakika yoyote. Asanteni.